Oh no, oh yes, I'm single.
Kwa mara nyingine tena Harmonize amesisitiza kwamba Single Again ni ngoma kubwa sana ya Kiingereza pengine kuwahi kutokea hapa Tanzania, akiposti video ambayo inaonyesha akiwaimbisha mashabiki wimbo huo na wakifuatiliza shairi moja baada ya jingine. Ameandika, "We still have 2 months to replace this smash global hit song before 2024. Go back to school and hit the studio ASAP. Uongo wa usaidii. This the first and biggest English song out here East Africa, no cap. Jaribu kuimba ngoma zenu za Kiswanglish Singida muone. Hivi kwa nini wanajifanya kama hawajui?" Akaweka emoji ya kucheka. Anyway, siongee tena. Remix featuring Ruger, link on my bio. Bado hamuogopi tu. Okay, so vitisho hivyo hapa kwenye hii post ameambatanisha vile vile ile video ambayo alikuwa na Laika akichora tattoo ambapo amematch tattoos, alafu kuna tattoo nyingine ambayo imeandikwa "All I do is win", alafu ameonyesha pesa nyingi sana hizi. Ukiangalia haraka haraka milioni 50 ziko hapa au zaidi ya hapo. Alafu Zanzibar Bata, mwishoni akaweka picha ya mwanamke ambaye yuko kitandani na zee, huyu ni sugar daddy nyuma. Comments za watu mbalimbali hapa chini, na nyingine actually yuko gym. Mwijaku ameandika tajiri mtoto na kado ya CCM namba 1. Mwingine akasema kuna ile verse ya pili ya Single Again, ile ukilewa kuna namna ukiimba inaingia hadi moyoni, utasikia isoke mama, I'm gonna be okay mama. Mwingine anasema acha maneno, umetoa vingoma kipindi bro, kakasirika na vyote vimebuma, bado upo na Single Again remix imeishia wapi? Acha maneno, unaijua Haleluya, unamjua Louis, maneno mengi msanii wa Insta story na Mondi hakujibu. Kila mtu ashinde mechi zake na kila ngoma una muda wake, unakuwa ngwaru na Single Again tundo zilizoenda afu unatukana. Mwingine anasema we naye ujilinganishe na Dai wapi na wapi, Mwijaku anakudanganya hivi. Wewe Harmonize hujui Diamond ndio kakutoa mpaka huyu mbwa Mwijaku leo anakuona wa maana. Nyie ndio mnafanya hata watu wanashindwa kusaidiwa kwa ajili yenu. Pumbavu kabisa, mtu aliyekusaidia leo unajifanya hivyo. Okay. Ukiona mtu analazimisha sana kuonekana basi ujue ameshapotea. Hivi Single Again ni nyimbo iliyoimbwa kwa Kiingereza gani? Tuanzie hapo. Ninavyofahamu mimi nyimbo ya Kiingereza ni lazima iwe na mashairi ya dakika 3 hadi 5 bila kurudia rudia. Sasa hapana, naona tulikwama hapa, hamna Single Again na tukarudi maybe this love not for me. Mama don't worry, akaweka emoji ya kucheka. Okay. Kuna Mamis Bantu nao hawaoni, sema bado hawajasema huu mwaka watasema hapo bado, yani mpaka waseme. Umeona jinsi ambavyo Harmonize ameendelea kusisitiza kwamba Single Again ndio ngoma ya Kiingereza kubwa zaidi kuwahi kutoka hapa kwenye muziki wa Bongo Flava, na amesema kwamba haitatokea mpaka 2024, na akiwaambia wengine waende shule na vile vile waingie studio mapema kwa sababu huo uongo hausaidii. So yote hii amekuwa akiongea kuhusiana na kile ambacho Diamond amekuwa akisema hivi karibuni kwamba haijawahi kutokea ngoma kubwa zaidi ya mapiano hapa Tanzania iliyofanya vizuri zaidi ndani na nje, na kusema maneno mengi sana ya kejeli na dhihaka vile vile kwa waliokosoa mwanzoni kuhusiana na jinsi ambavyo Shu inafanya vizuri. Sasa hii nadhani ndio ambayo inamkera Harmonize, akiamini kwamba Single Again ndio ngoma ambayo inastahili ukubwa kama huo. Hebu niambie mtazamo wako ni upi katika comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.